Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Tuesday, day of prayer and fasting.
Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya kuomba na kufunga.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi wa kabiri turasoma Ezekiel 37 umurongo wa 4 n'uwa 7.
Leo ni Jumanne. Tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa 4 hadi wa 7.
4 arongera arambwira ati hanurira aya magufwa maze uyabwire uti yemwe mwa magufwa yumye mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka.
4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uyaambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ku murongo wa 7 nuko mpanura uko nategetswe ngihanura habaho guhinda mbona isi itigita amagufa araterana igufa risanga irindi ryaryo.
7, basi nikatoa unabii kwa kama alivyoniamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mashindo makuu, na tazama, tetemeko la nchi na lile la mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mifupa mwenziwe.
Uyu ni umunsi wa kabiri wo gusenga no kwisonzesha.
Leo ni siku ya Jumanne ya kuomba na kufunga.
Twavuze ko gusenga ari ukuvuga,
Tulisema, kumbuka, kuomba ni kunena,
kuvuga ijambo rifite insiguro,
ni kusema neno lililo na tafsiri,
kuvuga ijambo rifite icyo rimenyesha.
ni kusema neno linalotoa taarifa.
Kandi twavuze ko gusenga ari uguhanura.
Na pia tulisema kuomba ni kutoa unabii.
Ubundi umuhanuzi si umuntu ugira ubona, si umuntu ubona ibigira bibe.
Ukweli ni kwamba nabii si mtu anayeona yanayoenda kutokea.
Nibyo, uwo muntu ari muri ofisi y'abahanuzi.
Ni kweli huyo mtu yupo katika ile karama ya kinabii.
Umuhanuzi ni umuntu uvuga ibitari biriho bikabaho.
Nabii ukweli ni kwamba ni yule anayotabiri yale yenye hayapo na yakaishi.
Imbaraga z'umuhanuzi ntago ziri mu kubona,
Nguvu za kinabii hazipo kwenye kuona yajayo,
ahubwo imbaraga z'umuhanuzi ziri ku rurimi.
bali nguvu za kinabii zipo kwenye ulimi wake, mdomo wake.
So umuhanuzi ni umuntu uvuga ikintu kikaba nk'uko ijambo rye ryavuze.
Nabii ni mtu anayenena neno na likatimia kama alivyonena.
Benshi barerekwa bakavuga ibyo babonye mu isi y'umwuka,
Wengi huwa wanaonyesha waliochokiona katika ulimwengu wa kiroho, na watu wanaanza kusema ni manabii.
abantu bakabita abahanuzi. Abahanuzi rero
Sasa manabii
ni abo ni barumenyi, abo ni babita barumenyi siya,
hao ni wale watu tunaosema ni watu wenye akili, wale wanaoweza kutafsiri.
barumenyi. Burya ibyo bintu avuze niyo atari kubivuga byari kuzaba,
Ukweli ni kwamba hilo alilolinena hata asipolinena litatimia tu, litatokea tu, kwa kuwa katika ulimwengu wa kiroho vilikuwepo.
kuko byaba biriho mu isi y'umwuka. Ku byo abona ntacyo yongeraho,
Yeye kwa anachokiona haongezi chochote na hawezi kupunguza chochote.
nta n'icyo agabanyaho. Abibonye ari byiza arabivuga,
Akiona ni mema anasema, akiona yamebeba mabaya anasema pia.
abibonye ari bibi arabivuga. Uwo arabona.
Huyo kabisa ana ule uwezo wa kuona.
Ariko ku muhanuzi icyo abona si ukuvuga gusa,
Lakini sasa nabii yeye anachokiona si kwamba ananena tu.
ahubwo ari muri ofisi, atwara ofisi y'abahanuzi.
Yeye yupo kwenye ile ofisi ya kinabii,
We nta jambo rye rigwa hasi.
hakuna neno lake linatoka bure.
Ntibisaba ko avuga ibyo abonye,
Yeye haimuombi kunena kile anachokiona.
ahubwo we aravuga
Yeye tu anachokifanya anasema, na vile vyenye haviishi vinaishi, na vinaishi kutokana na lile neno lake alilolinena.
n'ibitariho bikabaho, kandi biba nk'uko ijambo rye rivuze. Ijambo riva mu kanwa ke ni ijambo rirema.
Na neno kutoka kwa kinywa cha nabii linaumba.
So ijambo ry'umuhanuzi n'Imana iraryubaha.
Neno la nabii hata Mwenyezi Mungu analiheshimu.
Muri Ezekiyeli 4 havuze ngo
Katika kitabu cha Ezekiel 37:4,
Imana ibwiye Ezekiyeli uburyo bwo gusenga.
Mwenyezi Mungu akamwambia Ezekiel namna ya kuomba.
Yaramubwiye iti hanura
Alimwambia hivi, toa unabii
kandi uvuge uti yemwe mwa magufwa mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka.
tena useme, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ibuka ibi, iyo uhagaze muri ofisi yo guhanura,
Kumbuka ili ukiwa kwenye ofisi ya Kinabii
bisa nkaho uhagaze mu kibanza cy'Imana.
ni kama umesimama kwenye nafasi ya Mwenyezi Mungu.
Ni Imana iba ivugira muri wowe.
Ni Mungu huwa anasema kupitia, anasema ndani mwako.
Ubwo ijambo ryose rishobora gusohoka mu kanwa kawe
Neno lolote linaloweza kutoka mdomoni kwako
riba risunitswe n'umwuka w'Imana.
huwa limesukumwa na Roho wa Bwana,
Ijambo uvuze rifite imbaraga.
na neno nalo lisema lina nguvu.
Nuko ku murongo wa 7 haravuga
Ndo hapa kwenye mstari wa 7 panasema,
ngo nuko mpanura uko nategetswe.
basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
So iyo utangiye gukora nk'uko wategetswe,
Sasa unapoanza kutenda kama ulivyoamriwa,
nk'uko umwuka uri muri wo gusukuma gukora,
kama ule Roho aliyomo ndani mwako anapokuelekeza, sasa hivi ndo vinaishi.
ibi ni byo bibaho rero. Hatangira kubaho ibintu bidasanzwe.
Yaani kunaanza kutokea mambo yasiyo ya kawaida.
Dore ikintu kibaho.
Tazama sasa kinachotokea.
Icya mbere habaho guhinda.
Cha kwanza kunatokea ule mshindo,
Guhinda.
mshindo mkuu.
So uravumva ijambo urarivuga hakabaho guhinda kw'ibintu.
Sikiliza, neno unalisema, kunatokea ule mshindo mkuu.
Isi iratigita.
Dunia inatetemeka,
Isi igatigita.
nchi kabisa inatetemeka.
Ibaze uravuga ijambo hakabaho guhinda.
Hebu wewe imagine, unanena neno, kunatokea tetemeko.
Umaze kumva uwo muhindo w'imvura.
Umeshasikia ule mshindo wa mvua,
So isi igatigita.
na nchi inatetemeka kabisa.
Nyamugigima ikabaho kubera ijambo.
Kunatokea kabisa lile tetemeko la ardhi kutokana na neno ulilolinena.
Umva izo mbaraga rero zo kuhanura
Sikiliza sasa hizo nguvu za kinabii.
ituma ikintu gihinda,
Inafanya kitu kabisa kina kishindo, na nchi inatetemeka,
noneho n'isi igatigita, ngo ikintu cyose kigatangira gusanga icyacyo.
na kila kitu kinaanza kusogeleana.
Ni ukuvuga ngo ijambo ry'ubuhanuzi
Ni kwamba neno la kinabii
rituma ikintu kiva ahantu kiri kikajya ahandi.
linafanya kitu kinatoka mahali kinaelekea mahali pengine.
Buriya ijambo ryo guhanura rirakomeye cyane,
Ukweli ni kwamba neno la kinabii ni nguvu,
rifite ubushobozi budasanzwe.
lina uwezo usio wa kawaida.
Ijambo uvuga hakabaho guhinda mu isi y'umwuka,
Ni neno unalolinena katika ulimwengu wa kiroho, kuna kishindo na nchi inatetemeka.
noneho n'isi igatigita. Noneho icyo nkubwira uyu munsi ni iki?
Sasa na mimi ninachokuambia leo hii, wewe toa unabii.
Hanura mu izina rya Yesu. Hanura, hanura, hanura ubuzima bwawe, hanura iyo mibereho, hanurira inzu yawe, hanura umuryango wawe, hanurira igihugu.
Toa unabii kwa jina la Yesu. Toa unabii. Toa unabii kwa maisha yako. Toa unabii kwa maisha yako ya kila siku. Toa unabii kwa nyumba yako. Toa unabii kwa familia yako. Toa unabii kwa nchi yako.
Vuga ijambo, birakomeye, vuga ijambo mu izina rya Yesu.
Sema neno. Sema neno kwa jina la Yesu.
Iryo jambo uvuze
Na neno hilo utakalolisema na litaenda kuonyesha nguvu.
riragaragaza ubushobozi. Tuzakomeza tuvuga etape zo guhanura,
Tutaendelea na tutaendelea kuzungumzia kuhusu sasa zile hatua, step za kutoa unabii.
gute bahanura.
Ni wanatabirije, unabii unatolewaje?
Guhanura ntabwo bisaba ko hari ibyo weretswe,
Unajua, kutoa unabii si kwamba kuna maono umeyapata.
bisaba ko hari ijambo yumvamo kuvuga,
Wewe ni neno tu unalojisikia wewe uliseme, na ukasema lile neno ukiwa na imani kwa jina la Yesu.
ukarivuga wizeye mu izina rya Yesu. Buri muntu wese ashobora kuba umuhanuzi
Mtu yoyote anaweza akawa nabii,
bifatanye no kwizera kwiwe.
na inatokana tu na imani yake.
Ntabwo bisaba ko ari ibyo weretswe, ntabwo bisaba ko warose, bisaba kuvuga.
Haiombi tu wewe ni maono uliyoyapata, haiombi ndoto, inakuomba tu wewe kusubutu kusema.
Bibiliya iravuga ngo dufite umutima wizera,
Biblia inasema tuna moyo wenye imani, na ndo kilichotufanya tuweze kusema.
nicyo cyatumye tuvuga. Ndakomeza kuvuga ngo hanura,
Ninaendelea kukwambia, toa unabii.
hanurira ibyo bibazo,
Toa unabii kuhusu hizo shida.
hanurira iyo misozi
Toa unabii kuhusu hiyo nchi kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Ibuka nimero ya telefone guteranya 254 70 94 3 27 57.
Kumbuka namba ile ya simu +254 94 3 27 57.
Fatanya nanjye kwatura isengesho.
Kiri pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Ugire umunsi mwiza w'amasengesho, wibuka gusangiza abandi iki kiganiro naho ku munsi wa kabiri.
Uwe na siku njema ya maombi na ukumbuke kushare na wengine kipindi hiki. Tutarudi kuonana Jumanne.